Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamujambo. Leo napenda kuongea hivi. Kuna watu wenye makosa haya. Mtu unaenda unachukua pesa zako, unaenda unazimutia yeko ili umsaidie, ili uyatengeneze maisha yake, yani yawe mzuri, yawe bien. Yule mtu akishafanikiwa, baadaye anaenda na kulipa mabaya. Hakumbuki zile pesa ulizitafuta kwa mchoko. Hakumbuki kwamba ulikuwa unaamka saa 10, saa 11, ulikuwa yani in the morning unaenda unatumika kazi mpaka usiku, saa zingine ukukuwa unalala siku mbili tatu, hiyo wiki yote mchana na usiku ulikuwa unatumika ili yeye aweze kupata maisha mazuri, ili yeye apate kuishi. Lakini hivyo vyote amevisahau, anapita na kuja anakujibu mabaya na kutendea vibaya. Kwa kweli hiyo ni sad kabisa. Hiyo ni hatari, ni hatari. Ni hatari kabisa. It is sad. Kwa ninachotaka niwaambie watu, msiwe mnatendea watu vibaya ambao wamenani, watu ambao wamewasaidia mka success mpaka mnafika hapa. Fikiri, kumbuka yale maisha uliyokuwa unayaisha yemo. Kumbuka ile siku wakati ulikuwa kwenye shida zimekukumba, ulikuwa na mawazo mengi, ulikuwa unafikiri, ulikuwa unasema, "Ee Mungu, ukinitendea mema nikimaliza university ama nikipata kazi nzuri ama labda nikifanikiwa nikiwa na maisha mazuri nitakushukuru." Kumbuka hiyo siku ulikuwa na mawazo mengi yamesha kujaa, ulikuwa umekasirika, ulikuwa usinzii, stress ilikuwa imekuja, ulikuwa unasema maisha yangu kesho yatakuwaje jamani, yatakuwaje maisha yangu kesho yatakuwaje? Mpaka saa zingine kwa sababu wewe sio mtu ambaye haujaokoka kiukweli, saa zingine unafikiria sasa uende kuiba, muende kutendea watu vibaya, ila sasa huwezi ndio upate pesa ya kukula mara nini na nini, na ulikuwa unavijifikiria hiyo vyote. Kumbuka wakati ulikuwa unaiba vitu vya watu, unaenda na nani, unaenda unafungwa gerezani kwa sababu ya wizi na mambo mengi. Hivyo vyote vikumbuke. Lakini umepata mtu wa kukusaidia, amekusaidia ili maisha yako yaende bie. Baadaye maisha yako sasa yamekuwa bie, university umeimaliza, ama umepata hata kamshahara kadogo, hata ume nani, una maisha mazuri, baadaye unarudia unaenda kumtendea vibaya. Hivi hivi wewe sijui ukoje. Fikiria huyo mtu usingelimpata, maisha yako yangekuwaje leo? Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Merci.